Hatuna muda. Thank you so much.
Sisi tunaona tumefanya kazi nzuri pale, lakini vile vile siku 3-4 zilizopita mmoja wa wachezaji wetu mzuri sana Niyonkuru ameondoka kwenda Egypt ambapo amepata dili zuri kule Egypt la soka. Sisi kwetu haya ni manufaa. Kwa hiyo kuchaguliwa kwa wachezaji watano kwa ajili ya kuwa considered kwenda Spain, sisi tunaipokea very positively kwa sababu nia yetu ni kuhakikisha kwamba vijana wanapata ajira, wanapata maisha kutokana na talenti yao walionayo ya mpira.
Malengo ya mashindano kama ninavyosema ni kufurahia vipaji, kucelebrate talent, lakini ni kuwapa vijana fursa ya kuonyesha vipaji vyao, kucheza karata na vijana mbalimbali, nchi mbalimbali. Kwa mara ya kwanza tumepata nchi za Cameroon, DRC, Zimbabwe zimekuja kushiriki. Kwa hii inatuambia kwamba ni kitu jema na kulikuwa kuna mapungufu, lakini tuna imani kwamba tutajifunza kutokana nayo na kuendelea kuboresha kwa mwaka ujayo.
Kinachohitajika kuongezeka zaidi ni timing ya haya mashindano. Yapo too close, manake vijana hawapati kupumzika, yani kila siku wanacheza, kila siku wanacheza. Kwa hivyo ile talents pengine kwa mechi ya mwanzo mpaka ukija mechi ya mwisho utaikuta kila siku inapungua, kwa sababu hakuna recovery, hakuna mapumziko aina yote ambayo vijana wamekuwa wakiyapata.
Kwanza ni mchezo mizuri, ina challenge na pia inatoa fursa kwa vijana kama sisi, inasafirisha watu kutoka nchi mbalimbali kwenda kucheza mpira. Kwa hiyo jitihada zako zinakufanya wewe uweze kubadilisha maisha yako kupitia mpira, kwa lazima ujitume.